Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tunashukuru ni siku ya Ijumaa, tuko Masjid Mandhry hapa, tumefurahika sana. Tuko na mzee wetu Sheikh Abubakar Amana na Sheikh Babwal, hawa ambao ndio wazee wetu hapa msikitini na ni watu wapiga vita sana. Hii ni mongokana nini. Alhamdulillah, leo tumshukuru bwana governor amepitisha vizuri sana, tumefurahika, wazee wamefurahika na hakika Babu Ali amefurahika zaidi kwa sababu atapata watoto wengi sasa katika ile motivation yake anayoifanya class hapa Mandhry, sababu watoto wengi wanapotea potea. Najua hakika Babu Ali hapa leo yuko katika Shari al-Asal kwenye ile furaha. Allahu Akbar, ulivyomfurahisha bwana Babu Ali, bwana governor, na ushamfurahisha Babu Ali, umefurahisha nyumba karibu 200 300, maki watoto wengi waliotoka hapa nyumbani mwao. Na kitu chengine muhimu zaidi, bwana governor, twaomba wawe very strict, kwa sababu wewe umezuia miraa hapa, lakini watu watatoka na vibro probox zao, mabasi yao, waende mpaka Mariakani ambao karibu, wakanunua, watatia kwenye private car zao. Kwa hivyo iwe kuna thoroughly check up, uifanye vizuri na mushike. Na pia ningependa kuongeza zaidi, ufanye kama vile Nairobi. Nairobi County wameweka system, huruhusiwi hata kuvuta sigara kama watembea. Marungi unakaa unanunua marungi, utakwenda nyumbani kwako kula marungi, kula marungi garini mwako, ukitupa kijiti wabebwa juu kwa juu. Na hapa pia ungeipitisha hiyo hiyo, miraa itapungua wenyewe na mwisho tutaiban kabisa.
Takbir.
Basi muhimu ni restriction ya magari, watu wasije wakatoka na magari Mariakani, mabasi yale yafanywe cheka vizuri. Haya, sasa tamwita Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Ijumaa iliyopita nilizungumza haya ikarushwa kwa TikTok hapa, lakini kuna watu walipinga, sijui ni wanachama ama ni watu ambao kwamba wamekodisha hawa Meru. Tulisema daktari akitaka kupoza mgonjwa anatazama ule ugonjwa ulipoanza, ndio ili uondoe problem kabisa, sio kutibu ugonjwa, lakini hatujui source ya ugonjwa.
Asanteni sana wazee wetu, na mimi pia nataka kuwakumbusha tena hii klasi ya Babu Ali, Sheikh Babu Ali wetu wa motivational class inapinga sana mambo haya muguka, na kama watu waliona wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, Sheikh Babu Ali alideclare siku hii ni siku ya kuondoa muguka, na watoto wote wakaonyesha zile athari zao kuwa yani wako tayari kusimama na sisi, kusimama na Sheikh Babu Ali kiongozi wetu, na pamoja kiongozi wa kaunti yetu Mombasa, gavana wetu na ma MC wetu, wabunge wetu, ili hichi kitu. Kwa hivyo tunawahusia vijana ambao si wa Old Town peke yake, pia vijana ambao wa nje ya Old Town, tunawaalika kila Ijumaa. Babu Ali, Sheikh Babu Ali ana klasi yake hapa, motivational class ambayo inaokoa vijana wengi sana kulingana na hili janga lililoingia la muguka na mengineo, mihadarati na nini. Sasa yeye Sheikh Babu Ali na timu yake wanajaribu sana kuwavuta vijana ili wapate mawazo mazuri, wapate kuyaondosha mambo kama haya, na insha Allah itakuwa min alfaizini wa uwezo wa Allah na bidii zetu na bidii za Babu Ali insha Allah na timu yake, insha Allah hili janga litaondoka na vijana wetu watarudi, na tushaona dalili. Wallahi tushaona dalili gavana, hivi kuanzia jana na juzi tumeona vijana sasa wameanza kuingiwa na hamasa za kuangalia mambo mengine mengine. Maana yale mambo kuna kijana mmoja alisema sisi kuwa tutakaa tukifanya nini? Maana tukifika saa 8 hatuna la kufanya. Hakuna la kufanya vipi bwana? Tuna bahari hapa. Tuna vikao vya kila aina ambavyo unaweza kwenda kusoma ukapata elimu ukajielimisha. Kuna vibarua za kufanya ukapata pesa. Usiseme kuwa wewe kijana utakaa huna la kufanya. Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Haya Habib, tumalizie bwana.
Assalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.